Mheshimiwa Naibu Waziri, leo umejibu maswali mengi kweli leo. Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Willy Qambalo, mbunge wa Karatu.
Bei kubwa ya pembejeo hususan mbegu bora za mahindi imesababisha wakulima wengi kupanda mbegu zilizo chini ya kiwango. Je, nini kinafanya mbegu bora kuwa ghali sana? Na je, serikali ina mpango gani wa kuwasaidia wakulima wa zao hilo kupata mbegu hizo kwa gharama nafuu? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Kilimo na linajibiwa na Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Tate William Ole Nashe.
Willy Kwili Qambalo, mbunge wa jimbo la Karatu, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, bei ya mbegu bora inakuwa ghali kutokana na gharama halisi za uzalishaji wa mbegu hizo. Mbegu bora zinatokana na tafiti mbalimbali zinazofanywa na watafiti na kuchukua muda mrefu kuweza kupata aina mpya ya mbegu. Pia mbegu bora zinapozalishwa kupitia hatua mbalimbali kama vile usajili wa mashamba, ukaguzi wa mashamba, uchukuaji wa sampuli na upimaji wa mbegu maabara kabla ya kuanza kuziuza kwa wakulima. Hatua hizo zote zinachangia kuifanya mbegu bora kuwa ghali ikilinganishwa na mbegu ambazo sio bora. Mheshimiwa Spika, ukiangalia tija inayopatikana kutokana na matumizi ya mbegu bora utaona kuwa bei ya mbegu bora sio ghali. Mfano, ukitumia mbegu bora za mahindi kilo 10 inatosha ekari moja pamoja na kanuni bora za kilimo inaweza kutoa gunia 25 hadi 30 ikilinganishwa na gunia 5 hadi 10 zinazopatikana kwa kutumia mbegu isiyokuwa bora. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto ya bei ya mbegu bora na kwa kutambua uwezo mdogo wa wakulima kwa kuweza kumudu gharama hizo, serikali imekuwa ikitoa ruzuku ya pembejeo za kilimo ikiwepo mbegu bora ili wakulima waweze kuzalisha kwa tija. Aidha, serikali itaendelea kutenga bajeti kwa ajili ya kuimarisha utafiti wa mbegu bora na kuhamasisha wakulima kuzalisha mbegu za daraja la kuazimiwa ubora, yani quality declared seeds, ili kuongeza upatikanaji wa mbegu bora katika maeneo ya vijijini.
Mheshimiwa mbunge wa Karatu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Nisikitike kwa majibu ya naibu waziri kwa kusema kwamba mbegu hizi sio ghali. Mheshimiwa Spika, mbegu hizi ni ghali. Mkulima anapotaka kupanda walau eka moja tu ambaye hata haiwezi kutosha chakula chake cha mwaka, inabidi atumie zaidi ya shilingi 60,000. Sasa kama shilingi 60,000 kwa eka sio ghali, sijui waziri ametumia kipimo gani. Lakini naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Asilimia kubwa ya mbegu hizi pia zinatoka nje ya nchi na zinazalishwa katika mazingira tofauti na ya wakulima wetu, jambo ambalo pia zinapoingizwa nchini inaongeza gharama hizi. Kwa mfano mbegu aina ya Seedco, mbegu aina ya hybrid. Sasa miaka ya nyuma tulikuwa na shirika letu la TANSEED lilikuwa linasaidia sana wakulima kupata mbegu hizi. Je, serikali ina mpango gani wa kufufua shirika la TANSEED au mashirika mengine ya aina hiyo ili mbegu hizi ziweze kuzalishwa hapa nyumbani katika mazingira ya wakulima wetu, hatimaye bei pia iweze kupungua? Swali la pili, asilimia 60 hadi 80 ya mahindi yote yanayolimwa nchini yanatumika kwenye kaya zetu. Asilimia 20 tu inaingia kwenye eneo la biashara. Lakini changamoto ambalo wananchi wetu wanakutana nalo ni swala la uhifadhi wa mazao haya kwa kipindi chote cha mwaka. Mifuko ya kuhifadhia mahindi aina ya PICS, Padu Improved Crop Storage, pamoja na hata zile dawa za shamba shumba, hizo bei kwa kweli ziko ghali kiasi kwamba wakulima wanashindwa kuzinunua na mazao yao yanaharibika. Je, serikali iko tayari sasa kuingiza pembejeo hizo za uhifadhi wa nafaka ili zipunguze bei, wananchi wazipate kwa bei rahisi wakati zikiwa kwenye ruzuku? Nakushukuru.
Majibu ya swali hili muhimu sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, swala la mbegu ni shida. Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Willy Kwili Qambalo, mbunge wa Karatu. Mheshimiwa Spika, kwanza nimuombe sana jirani yangu asisikitike kwa sababu nitajisikia vibaya sana. Karatu ni jirani na Ngorongoro, kwa hiyo ningependa sana afurahi.
Lakini vile vile nimueleze tu kwamba akifanya mahesabu sawasawa, kwa kweli mbegu bora sio ghali, kwa sababu mfuko wa kilo 10 wa mbegu ya mahindi aina ya OPV ni shilingi 40,000, wakati ile ya wakati bei ya chotara ni shilingi 30,000. Sasa katika mfuko wa kilo 10 unaweza ukatumia kwenye eka moja ambayo unaweza ukapata gunia mpaka 30. Na gunia moja kwa sasa hivi Karatu inauzwa shilingi 50,000. Maana yake gunia moja tu ukipata kwa mwaka unaweza ukahudumia eka moja na ukapata magunia mengine mengi. Kwa hiyo ni swala la hamasa wananchi kuelewa umuhimu wa kutumia mbegu bora. Hata hivyo niendelee kujibu maswali yake kwamba ni kweli kama alivyosema kwamba bado tunaagiza asilimia kubwa ya mbegu zetu kutoka nje, lakini kwa sasa wizara na serikali imejikita katika kuondoa tatizo hili, ASA ambaye ndio kampuni yetu ya taifa ya kuzalisha mbegu wameelekezwa sasa watumie mashamba yao mengi walionayo katika maeneo mbalimbali, kwa mfano Mbozi, Bugaga, Msamba na Kilingali, Dabaga, Ngaramtoni, ili kuongeza uzalishaji wa mbegu bora. Lakini vile vile serikali imeondoa vizingiti vilivyokuwa kwenye sheria ya mbegu ili kampuni binafsi ziweze sasa kwa urahisi zaidi kuzalisha mbegu kwa kutumia mbegu ambazo zimetafitiwa na taasisi zetu za utafiti. Kwa hiyo tunategemea tunavyozidi kwenda hiyo changamoto ya kupata mbegu, ya kutojitosheleza kwa mbegu itapungua. Na katika mkakati mpango wetu wa kilimo wa pili wa SDP2 kuna mkakati mkubwa sana wa kuongeza uzalishaji wa mbegu. Swali lake la pili ni kuhusiana na uhifadhi wa chakula. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sasa wizara imejikita katika kuongeza uwezo wetu wa kuhifadhi chakula. Kwa sasa tuna uwezo wa kuhifadhi nafaka ya tani 250,000, lakini tayari tumesaini mkataba na makampuni mawili ili kujenga maghala 7 katika maeneo mbalimbali, ikiwepo ghala litakalojengwa Babati, ili tuweze kuongeza uwezo wetu na hatimaye kufikia tani 500,000. Tunaamini katika miaka miwili ijayo tutakuwa na uwezo wa kuhifadhi nafaka tani 500,000, na hivyo wakulima wake wa Karatu nao wakitaka wanaweza wakahifadhi kwa mpango maalum ambao utawekwa na NFRA katika ghala na kihenge kitachojengwa Babati. Lakini vile vile niwahakikishie kwamba mifuko ile ya kuhifadhi nafaka ambayo haiingiliwi na wadudu kama mifuko ya PICS kwa sasa inapatikana kwa bei nzuri sana. A to Z wanazalisha mifuko ile kwa bei ya jumla ya wastani wa shilingi 2700 kwa mfuko. Kwa hiyo kwa mkulima ambaye anahitaji mifuko mingi, kwa kweli shilingi 2700 kwa kuhifadhi mazao yale kwa muda mrefu bado ni bei ambayo inahimilika. Lakini vile vile serikali inafikiria kuendelea kuongeza kupunguza gharama za kikodi katika uzalishaji wa mifuko hiyo ili kwa mfano hiyo mifuko ya PICS iweze kupatikana kwa bei nzuri zaidi.
Mheshimiwa, naona umuhimu wa swali lile ya mbegu, lakini tuvumilie kwa sababu ya muda. Ni swali muhimu sana hili. Mheshimiwa Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, swali linalofuata.
Ili kuboresha kilimo na ujasiriamali inahitajika elimu kwa wakulima pamoja